Leo nakwambia kwamba fanya haya matatu unapochanganywa na mapenzi. Inawezekana ni rafiki yangu kwamba kwa sasa umechanganyikiwa kabisa na mapenzi. Inawezekana mapenzi yamesha kukoroga, yamesha kuvuruga akili, yamesha kufanya muda mwingine unaongea peke yako mwenyewe kwa sababu ya mtu fulani alikuja kwenye maisha yako kwa upendo, kwa thamani, lakini akaja akaacha kovu kubwa kwenye maisha yako. Sasa leo nataka nikwambie kwamba lazima ufanye haya matatu mara moja pale mpenzi anapokuchanganya na ukahisi kuchanganyikiwa. Kitu cha kwanza, lazima uende taratibu. Take your time to assess the situation. Nikiwa na maana gani? Kwamba inawezekana baada ya kuchanganywa na mapenzi umekuwa ni mtu ambaye kwamba unaanza kuchukua maamuzi ya haraka haraka. Inawezekana uchukue maamuzi kwamba hapa nimpigie, nimtukane, au inawezekana ni block, au inawezekana yani kuna vitu unakuwa unawaza kwa sababu ya hasira ya mtu ambaye amekuumiza na wakati ulimkabidhi moyo. Sasa hiyo hatua ya kuchukua maamuzi ya hasira ndo hatua mbaya kuliko hata kuumizwa na mapenzi au hata kuliko na kuchanganyikiwa na mapenzi. Unachotakiwa baada ya kutokea situation kama hiyo, tuliza moyo, nenda taratibu, anza kupitia kila hatua. Ni mambo gani yalitokea? Ni nini nilifanya? Ni nini mpaka leo hichi kitu kimetokea? Kwa hiyo ukiweza kuassess ile situation ya tatizo, ukaligundua vizuri, ukalitambua vizuri, ndo njia sahihi ya kuweza kujua uchukue maamuzi gani, kama ni kumwacha mtu, au muda mwingine wewe umekosea uombe msamaha, au muda mwingine umpotezee mtu. Kwa hiyo sasa hapo ndo utaweza kufuata njia sahihi ya kufanya. Lakini kitu cha pili unachotakiwa kufanya ni kujaribu kuongea na mwenzi wako. Baada ya kukuchanganya, hakikisha unatafuta nafasi ambayo ina muda mzuri na wakati mzuri na sehemu nzuri. Usiongee kwa hasira, usiongee kwa jazba. Kama ni mtu ambaye ana uwezo wa kusaidia, amini kukusikiliza. Kwa sababu nataka nikwambie kwamba muda mwingine unaweza uwe unahisi kwamba kitu fulani hakiko sawa, uanze kuchanganyikiwa mwenyewe, lakini kumbe muhusika na yeye mambo fulani yalienda ndivyo sivyo, ndio maana hali fulani ikatokea. Inawezekana unamlaumu mpenzi wako kwamba amepunguza upendo kwako, hawasiliani na wewe, lakini hujakaa naye ukamuuliza vizuri ni nini tatizo. Kwa unapokaa na mpenzi wako ukajua chanzo, ukajua tatizo, ukajua changamoto, inakuwa ni rahisi sana kutokuja kuathirika na kuchukua maamuzi ambayo ni mabaya sana kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tatu, lazima uamini na kuisikiliza sauti yako ya ndani. Inakwambiaje juu ya mtu huyo? Kana kuna sauti inakwambia huyu mtu sio sahihi, kulingana hata na vitu anavyokufanyia, vitendo anavyokufanyia, lakini kwa sababu ile sauti ya ndani inakuwaga haina sauti kubwa ya kulazimisha, unakuwa unaipuuza na unazidi kumwamini yule mpenzi. Sasa unashangaa na kuja kukuumiza, au unaweza kuumiza mara ya kwanza useme ngoja nimvumilie tu, labda mambo yatakaa sawa, lakini kumbe mtu yule yuko serious na nia yake ya ndani haiko sawa na wewe. Kwa lazima muda mwingine uwe tayari kusikiliza sauti yako ya ndani, usiipuuze. Yeye yenyewe inakwambia nini kuhusu mtu yule, kwa sababu ile sauti ndo sauti ya Mungu inayohitaji wewe uchukue hatua stahiki mapema ili uweze kuondokana na tatizo fulani. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.